Anita sikia, Anita sikia. Hebu sikia Anita. Eh? Nelly?
Ah,
Nelly? Fungua hapa. Fungua hapa.
ni nani?
Ni mimi nimekuja saa hizi.
Wewe unadu?
Eh? Si nimekuja nimetoka job.
Unafanya nini huko?
Si nimekuja nilikuwa na suspect kuna kitu inaendelea between wewe na my brother.
Hakuna.
Ako wapi brother?
Ako wapi Jose?
Wapi?
Ako wapi Jose?
Unasema nini? Ah, hapana ndio.
Ako wapi Jose? Hebu fungua.
Hebu kwanza enda ukavae nguo madam.
Hebu fungua hapa. Ako wapi Jose?
Enda uvae maguo.
Kuja hapa. Nini unafanya na bibi yangu kwa bafu?
Iza bro, sikuwa nataka.
Ati huko unataka hii mkono niivunje, niivunje hii.
Ah, sikuwa nimeona nakumbuka nilipata injury bro, nilipata injury bro, acha hizo man.
Eh? Niivunje.
Bro, injury tu.
Ni umekuwa nilikuleta nilikutoa ocha ukuje usome alafu we hebu ona manguo. Eh?
Si bro man.
Nilikutoa ocha alafu eh?
Guys, tumekaa chini. And before tuendelee na kusanitize simu, naweza taka mniambie mlikuwa mnafanya nini? Komoni ilikuwa ya nini kwa bofu? Huh? Ama mnataka kutuambia oh hakuna kitu oh, sijui nini oh. Hmm?
Ah,
Nimekwambia iko kumuona hapa kuna tulikuwa tunafanya kwa watu wananiosha.
hakuna kumwona ilikuwa hapo. Ni nyinyi, ni wewe umesikia vitu zako. Mimi nilikuwa namuosha atoke juu siwezi taka kumwona akiumia.
Kweli maji siku hizi iko na nini?
Ah, ah.
Eh? Iko na iko na sound effect.
Inamuru maji siku hizi.
Ni venye tu ulisikia kama nimeogea ukasikia kama ni kumuona.
Eh?
Hakuna kumuona mimi nilimuona.
Sijui venye wewe unaongea. Nataka kumaanisha sijui venye wewe unaongea.
Kwako na unanitafuta.
Siku hizi anaongea kama ni komona na moli.
Siku hizi unanitafuta. So,
Ninakutafuta.
Tunakutafuta na nini?
Hadi nashanga mnasema kumuona hapa kuna kitu ilikuwa inafanyika tu.
ah, yeye ananitafuta. Mimi hakuna kumuona nilikuwa namuona.
Hawa watu. Hawa watu guys.
Mimi nilikuwa namuosha.
Kumosha,
Ndio.
Nasikia na bado akatai ati alikuwa anamuosha.
Eh, alikuwa ameumia. Unajua wewe unaga roho ya utu. Mimi nilikuwa namsaidia.
mi nakuuliza unamuosha ukiwa nani kwako? Kwake.
Si kama in-law wake.
Si sister in law. Kwani kuna shida akiniosha?
Kwani huwezi goja bwana zako akuje kuosha kiwa ufeel poa?
Hadi akikuja huwa ashughulika kuja
Mbona
Mkono
angalie.
anamuoshea wapi?
hata Anita nimekuambia hiyo mkono
Anamuoshea wapi na kwa
Si ana
mkiangalia. Hiyo mkono venye mtu anakuzungusha zungusha hivyo anakupiga mangumi.
Hii mkono imefura, cheki hadi venye inakaa tu
Eh?
Imefura wapi?
imefura.
Imefura wapi?
Atamuosha saa ngapi?
Eh.
Atamuosha saa ngapi?
Eh.
Kwenda huko.
Utamuosha saa ngapi na ukiwa wapi?
Hiyo mkono inakaa hata kaa imeumia.
Ukiwa wapi?
Hii mkono imeumia sana.
Eh?
Imeumia wapi?
Unamuosha ukiwa wapi? Mimi nilikuwa namsaidia.
Si nilikuwa job mimi.
Nilikuwa namsaidia. Uko job na uko hapa?
Na si anaenda job.
Ulikuwa job na uko hapa?
So leo akajua juu mko kwa nyumba hata shida na mastress tena, lazima nitafute.
Hapo alikuwa za kwake pia yeye.
Hmm? Lazima nitafute.
Na sasa ningeoga saa ngapi sasa kama alikuwa job? Sasa unaona sasa ikabidi tu anisaidie.
Hata hao labda ni wengine wanafungua wanabishabisha. Sijuagi kawa wanakuja.
Ai, hapo si sitakuanga tu hapa tuko wawili peke yake. Na saa bro, saa hadi nilikwambia hadi kushughulika hadi kunipeleka mambo ya usi hivi hadi.
OC mkono yenye unanipiga ngumi nayo nipeleke OC.
Bro, hadi
Hiyo hata hiyo nimekwambia kwanza wewe unarudi ocha wewe.
hii mkono hadi hizi na kijiko bro, mimi nakwambia.
Nani huyu anakuita nje?
Ni neighbor, ni jirani.
Sasa hata jirani wa aina gani
Jirani ama akuwe mwingine.
Ni jirani alikuwa anataka chumvi nikamwambia sina.
tena ama ni mwingine anabishabisha.
Kichuvi, siku hizi watu wanaobananga chuvi.
Kwani kuna shida?
Alikuwa anaomba chumvi nikamwambia sina.
Mbona umemwambia unasuke mwambie kenye kina happen kwa nyumba?
Hapana.
Umepatikana na brother in law.
Kuna kitu ilikuwa hatujapatikana.
Wewe anataka tu kuniaibisha. Ni kuniaibisha tu, anataka kuniaibisha.
Ati nataka kukuaibisha. Nani anajiaibisha? Si ni wewe mwenyewe unajiaibisha.
Najiaibisha wapi na wewe umeniletea watu wa kamera kwa nyumba? Unataka kunionyesha nini? Ni nini unataka kunionyesha?
Nataka kukuonyesha venye umekuwa ukicheat.
Nikicheat wapi?
Eh, na nimekupata.
Umenipata wapi?
Si hata simu tutasanitize tu, tutaona messages na kila kitu.
Hata nataka kusanitize hii simu hata ya bro yako naona haijawekwa password.
Hakuna kitu utaona.
Haina password.
Haina password guys. Nimejifungua yenyewe. Hmm?
Hakuna kitu mnapata.
Hamtaki kusema kenye mlikuwa mnafanya.
Hakuna kitu ilikuwa happen.
Hayo tulikuwa tunafanya. Maana nakwambia tu kwani kwa kuosha kuna
Sawa, umesave aje
Anamuosha.
shida?
huyu?
Eh?
Mm.
Mimi hadi maji hadi sijui nguvu imetoka wapi.
Nimekuuliza umemsave aje?
Unaulizwa swali, unarudisha ukiulizwa swali. Eh? Umeseviwa aje?
Umemsave aje?
Sasa mimi sisi nimekuwa tu nimemshikilia tu kwani kuna shida hapo? Si nime imagine tu nimeng'ang'ana.
Useme venye umemsave.
Umemsave aje kwa simu? I think nikuelewa sielewi.
Ile ama uweke namba yake hapo ndio uone venye itaita
Oh, si hadi sina namba yake hadi.
Bro, si unajua namba ya nani?
nini. Wacha niweke hapa.
Hebu weka.
Wacha niweke hapa nione venye amemsave.
Hakuna kitu utapata.
Tunapata.
Unatafuta makosa yenye utapata.
Hata kama umedelete tunapata. Let me tell you.
Hakuna.
Hebu ona hata kaa ni wewe.
Hakuna kitu nimedelete.
Hey.
Hata kaa ni wewe.
He.
Hakuna kitu naona hapo.
Eh?
Hata sinaga namba yake.
Hiyo hata unaweza onyeshana huko kwa kamera mtu asiseme nimeisave saa hizi. Eh?
Guys, we kamera ready. Inaonekana venye ameseviwa?
Hmm?
Haionekani? Ni kona nini kidogo but itabidi tuelewe guys. Mbona umsave hivi?
Sasa nika nickname tu kangu tunapenda tu kumuita, unaona tu.
Umuite hivi?
Kwani kuna shida?
Wewe unaona venye umeseviwa?
Hakuna shida.
Ambia mafansi umeseviwa aje? Si useme.
Hapana. Si uwaambie, si uko na simu.
Unajua sitaki maybe mafansi waone ni kama najiekelea mambo zangu.
Eh?
Ameseviwa aje?
Ati wifi. Eh? Yaani hadi ushaninyang'anya bibi mjamaa.
Yeah.
Eh?
Zisi ni waifi wako sasa nikamwandika waifi, yani ile ya Kiswahili wifi, sasa nikaandika tu kiwaifi kwa na kizungu.
Hakuna kitu kama hiyo.
Mtu ingie kwa message guys. So mi nikiangalia kwa message, tuanze na inbox. We?
Hakuna kitu.
Sawa tu, sawa tu, sawa tu. Haya. Inbox. Hebu niangalie kama kuna message wamechat na inbox guys. Hapa kuna siku alimuuliza kwani simu umeweka wapi babe, na venye nakucall na uchukui. Hakuna mtu alireply, zikaishia hapo. Haya. Twende WhatsApp guys. I think inbox hawachatingi sana.
Uangalia WhatsApp ama pia uangalie.
Hata di amepiniwa.
Eh, ndio huyu hapa wifi.
Huyu.
Hakuna kitu.
Amepiniwa.
Pia Messenger unaweza angalia.
By the kwa messenger.
Eh.
Aha. Ficha ukose kuficha, hiyo ni shida yenu.
Mm.
Siko hapo. Mi siku hizi sibeberezi watu wenye wanachiti. Na by then nilisema mtu akijua anachiti na ni yeye amenitafuta, mi sitaki hiyo mambo. Mtu akijua anachiti akae na machita zake, waelewane, akiwa wataelewana na bwanake. Wakikosa kuelewana wakosane, kila mtu ajikalishe. Unapata siku hizi by the way watu wananitafuta kama wewe nichukue simu yako ama wao wasema ati oh sijui nini nini, ati nachukua simu yako napata uko na makosa.
Mhm.
How comes nikupate na makosa na umenitafuta, si ndio? So mimi mtu asinitafuta akijua na cheat. So WhatsApp guys amepiniwa hapa, ni yeye wa kwanza. And hebu tusome message guys.
Unafaa usome una sanitize pia yake.
Yake mimi siwezi.
Ndio sasa bwana
Kwa nini?
Hiyo ni kazi siwezi sahi. Hiyo nilikataa. So guys, nikiangalia WhatsApp, hebu tufungue hizi message zao. Haya.
Naangalia hapa ninaona hata vile ameseviwa hapa. Eh?
Haya, ameambiwa kwanza hizi ni za asubuhi.
Asubuhi leo.
Yaani unaongelea brother yako, unaongelea brother yako hivi. Ati babe, sasa huyu bro yako kwani ati kwani hatoki kwa hii nyumba ni kamna huko
Hadi wanaitana babe.
anasoma vitu zake, hakuna kitu kama hiyo.
bedroom. Sikiza. Hii ni nini mimi nimeandika?
Hakuna kitu kama hiyo.
Juu ni mimi nimeandika, hebu niendelee kusoma basi.
Yaani unaweza nifanyia hivyo wewe? Eh?
Hizo bro, kwani nini bro?
Hakuna kitu. Wewe tulia.
Aka
Na sio dema anasoma vitu zake.
Unaweza nifanyia hivyo?
Si ndio hapa
Hizi si hadi mimi ninaona mimi mwenyewe.
Umekuandika kama hiyo namba ni yangu vizuri.
juu
zihisi hadi message hadi ilienda kibahati mbaya.
Kweli sijui namba yako often.
haya.
Ama uko na namba mbili zenye
Akamwambia ngoja kidogo na uache kuchata ama aone message ikiingia. Akamwambia kwani siku hizi unaogopa ama shida yako ni nini? Akamwambia hapana, siogopi but ni kutoka natoka, ngoja atoke tu, ache the whole day na wewe leo lazima ka wake. Okay, kanawaka kanini?
yako kanini kanawaka hako. Eh?
Tulikuwa tunataka kuwakisha gas
Ni kanini hapo?
Hakuna kitu kama hiyo. Huyo anasoma vitu zake.
gas gas.
Vitu zangu.
Si ndio hizi messages hapa na zinaonekana.
Hakuna.
Tunasoma vitu zetu.
Eh.
Hebu tuendelee kusoma vitu zetu guys, tuachane na za leo. Leo ni hizo wamechat asubuhi. Unajua sasa wako kwa nyumba sana, so ni kama wanachat usiku hawa. Naona masaa mingi ni ya usiku message zao. So deck 14 niko hapo. Kwa hivyo deck mlikuwa pamoja na huyo hakuwa huku, na umeniambia hujai muonyeshana na yeye, ama alitoa namba yako kwa simu yake akachati brother yako.
Na hakuwa huku. Ni bado sijaimuonyeshana.
Na sinawaambia mnasoma vitu zenu.
Hiyo ndo hata kitu juu hata venye brother yangu alikuja huku ni kama watu wameishi kujuana.
Na tulikuwa
Eh?
Wanakuja kuongea ni kama watu wameishi pamoja.
Ni kama watu wameishi pamoja.
Haya.
Na ile mimi nika assume nikasema ah, juu maybe ni brother in law lazima watakuwa hivyo, lakini imekuwa to an extent mpaka mimi ninashindwa sasa hii ni maneno gani hii? Eh?
Sawa. So December 14 kuna siku hapa alimwambia sasa hizi hadi ziko na mchana za December juu hawayuko pamoja.
Mm.
Haya, Morning, morning tu. Umeamka ama bado? Nimeshaamka but natayarisha huyu brother. Akamwambia kwani anaenda wapi? Akamsema nimesikia akisema anakam huko home but sijajua poa. Ebu nitakushow akifika. Okay. Haya, facha.
Hiyo ni ile day nilikuwa ninaenda home. Nilikuwa ninaenda Ocha.
Okay.
Eh.
Kwa hivyo wana discuss. Haya. Ati babe, kwani wewe huku unakuja huku na venye nilikuwa natamani kukuralisha kale kakitanda kangu kale tu kadogo na zile miti za mapema megusoki.
Hakuna hakuna
Kai.
Huyo mtu hata hajui kutext.
kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo iko hapo.
Oh, unaona zile vitanda za mapema?
Mm.
Zile zilikuwa za na nini ile migushukia nini?
Za blada.
Eh, brother. Ulikuwa unatamani muswimu nako. Unajua kanaenda hivi. Eh? Haya. Akamwambia bebu, unakuaga na jokes sana. Sasa hiyo ni kitanda ya kushida ukiniambia ati unataka tulale na wewe pamoja. Wacha wana. Sawa, but ngoja kidogo nimalize kazi nafanya tutaongea. Akamwambia okay. Haya, akamchat.
Hizo bado ni za WhatsApp.
Ni za WhatsApp na ni za deck. Haya, hapa kuna siku amemwambia ati I think time amemwambia agoje amalize kenye anafanya, hakumchat. Amemuuliza babe, kwani bado? Babe bado ama umeamua kuninyamazia? Hapa ndipo alikuja kujibu ikiwa saa 6 na yenye alikuwa anamuuliza bado bado ilikuwa saa
Mm. Hizi za green ni za nani? Hizi za green ni za mwenye anatuma ama?
mwenye anatuma huyu ni bibi yako, hii side ni ya bibi yako, hii side ni ya brother yako.
Ehe. Hiyo hii ya sawa, ehe, nimeget.
Haya. Sasa alikuja kureply saa 6 akamwambia babe, aki ni venye nimeshikana but saa hii niko sawa. Haya, akamwambia mimi nilikuwa nasema sasa tutapatana siku gani aki Devon niku fuck na miss kukufuck unakuwa mrembo sana and
Yaani unaweza nifanyia hivyo? Eh? Hiyo time yote tumekaa na wewe.
Haya,
Hakuna kitu mimi nimekufanyia.
hakuna kitu unafanyiwa, si ndio?
Hakuna kitu nimekufanyia.
Juu sisi ni wajinga.
Hiyo time yote yenye tumekaa na wewe unaweza nifanyia hivyo?
Kitu nimekufanyia mimi. Unaona nimekufanyia nini? Mimi chat nani?
Kumaanisha hata mlijuana kitambo.
Hapana.
Eh?
Yeah.
Maybe alichukua namba yako, namba ya brother yake kwa simu yako. Haya, kuna siku hapa amemwambia babe, sasa time imefika ya kukuja na kama next week bro aliniambia niache kusomea shule ya huku home juu iko mbali na home, ni come anitafutie shule huko.
I wish ningejua. I wish ningejua.
Nimefurahia tena sana, Mungu anakujanga hivyo, huyo ndiye Mungu.
Yaani unaweza nifanyia hivyo bro?
Hey. Yaani bro yako anakutafutia shule, unajua sasa saa hii ndio time ile inaitangwa time. Ukuje ukule brother yake.
Sikakuja kumkula. Si nimesikia hadi nimesema ni Mungu, hadi nilikuwa nimekesha sana.
Ni Mungu.
Si ndio amenipea chance ya kuja town.
Kumaanisha ndio hao amekubali ndio kuchat walikuwa wanachat na wewe.
Ehe.
Ah ah.
Sasa tuna chat, nyinyi hamjaelewa.
Hiyo baadaye mlikuwa mnachat ukisema huyu kuna mahali mmeongea mkisema kwani hakuwa anakuja ushago kuja walale kitanda
Amekubali wapi? Amekubali wapi?
Mm.
yenye
Eh.
Hapana.
analala, si ndio?
Eh.
Alafu sasa akaandikia huyu akaandikia bibi yako simu message akamwambia aje ati sasa Mungu siku ya Mungu imefika.
Yeah.
Juu umeshamwambia akuje nini huku.
Hizo messages tena. Eh.
Unaona?
Mm.
Jesus. Mbona sasa mdiscuss ati sasa umefurahia unakuja kwa brother yako juu unajua kenye unakuja kufanya kwa hii nyumba.
Mimi hadi kakuja tu kusoma imagine. Si unajua tu bro. Bro.
Ah, mi usiniite bro mimi. Mi si brother yako.
Sasa unaniruka.
Eh, mi si brother yako. Wacha by the time hii mnamaliza kuanikwa, either one of you, mmoja wenyu atakuwa ametoka huku.
Hakuna mtu anatoka.
Ama nyinyi wote wawili muende.
Hata kuna kitu tumefanya sasa juu hakuna mtu anatoka sasa tutaenda.
Eh.
Haya ndivyo na yeye unaona bibi yako na yeye venye alijibu time yenye amemwambia bro ameniambia nikuje.
Ama nyinyi wote wawili muende.
Na yeye wife yako alijibu, wow that's nice. Mimi nimefurahia sasa cause hata ukilala kwa kiti juu bado sija upgrade niko tu one bedroom, utakuwa ukilala hapo kwa kiti na yeye mchana. Unajua mimi siendagi kazi, ukilala hapo mchana nitakuwa nikifurahia
Mm.
Na si mimi nimetext.
nitakuwa nikifurahia
Yes, mimi nimetext.
ni nani?
Kweli hii namba ni ya nani?
Nitakuwa nikifurahia
Sisi na
Nafikiri sijui namba
mchana
hii ya
yako.
but
besti wangu.
Nafikiri si
usiku naweza penda hadi ifike sasa hadi ya usiku, but ni sawa tu juu niliitikia kuoleka na brother yako.
Ah ah.
Heri ningepatana na wewe ukiwa mkubwa, si kama saa hii.
I wish ningejua.
Ndio umemaliza shule. Shika, hata sitaendelea na hizi message zenu.
Hakuna message yenye mimi hakuna message yenye nilituma mimi.
I wish ningejua. I wish ningejua.
Hizo ni vitu zako umesoma.
Ni nini nimesoma zangu?
Hizo ni vitu zako umesoma.
Juu mimi ni mjinga.
Hakuna kitu yenye mimi nimetuma hapo.
Hadi zilikuwa sema hadi si mimi hadi sinanga namba, hata sijaiongea na yeye.
Mimi hata sijui ni nani amesave hivyo. Mimi hata sina namba yake.
Nani ameweka hiyo namba?
Hiyo namba eh?
Ni mimi?
Mimi hata sinaga namba yake.
Zi, sasa hadi mimi sijui hadi imetoka wapi ya.
Si nimeiweka tu venye mimi ninaijua.
Mimi sinaga namba yake.
Nyinyi kuna mahali tu anasema oh, sijui ni
Mm-mm. Mimi sijamchat, sinaga hadi namba ya brother.
I wish ningejua. I wish ningejua.
Ungejua nini?
Eh?
Mimi hakuna.
Asante sana Anita, venye umekaa hivi at least nimekuja nimejua ukweli.
Ah ah.
Eh? Hata ni venye
Wewe unatafuta tu space, unatafuta chance.
chance ya kufanya
Ya nini?
Si hatukosane.
nini?
Ni chance huyu huyu ni chance
Hakuna mahali mnakosana.
Mi hata ningetaka tukosane na wewe tungekosana.
anatafuta.
Hata juzi, hata si leo, juzi. Ni venye tu mi ninakupenda.
Hakuna kunipenda iko hapo.
Eh? Kama ningekuwa nataka tukosane tungekosana kitambo sana.
Huwezi sema unanipenda na hata unaga shughuli na mimi.
Eh? Ati sinaga shughuli na wewe. Hii time yote mi naendaga job.
Sasa nikuulize madam, mbona uamue kucheat?
Ah, mi sijacheat.
Juu nimeshaona mna cheat.
Hapa kuna kucheat inaendelea hadi.
Hakuna kitu kama hiyo. Mi hata hiyo namba si yangu.
Si ndio?
Mbona mna cheat?
Hatucheat.
Hatujacheat sisi.
Mlikuwa mnafanya nini?
Si
Sema ni nini mlikuwa mnafanya? Si mnaulizwa.
Mbona uamue kucheat?
Mimi hata nimechoka na nyinyi.
mi sijacheat. Mimi
Tutashindia kitu moja.
shidia nini?
Hmm?
Ni nini tunashidia hapo?
Tutashindilia kitu moja. Si useme mbona mlikuwa mna cheat?
Mi sijacheat. Si umeangalia simu yake, mimi hata sina namba yake. Hakuna place niko na
Uko na nini?
Eh?
namba yake.
Hata tujaiongea na yeye hadi.
Hebu chukua simu yako uangalie.
Mimi
Hii hapa iko hapa,
Hebu
hata hakuna place
si iko
angalia.
niko na namba
mbali.
Hebu angalia.
yake. Ah, hata mkiangalia hapo hakuna kitu, hata msiangalie simu yangu.
Hmm? Nasikia sasa.
Hakuna kitu iko hapo, hakuna kitu unapata.
Hmm? Iti hakuna, hebu angalia hii simu yake.
Naangalia saa hii.
Hebu iangalie.
Nataka nijibu mbona ameamua kucheat. Ajiongee akiwa kuna makosa, akiwa kuna makosa ajiongee. Tujue mbona ameamua kucheat.
Lakini Anita, acha tu nikwambie ukweli, huyu mtu anaga haja na mimi. Anatoka job, anafika huku sana.
Anita. Ati sinaga haja na yeye.
Acha nijieleze.
Hmm?
Afike hapa saa 8 ya usiku akuje, sometimes hata hataki kukula food yenye nimepika. Akuje kama ameoga ama tu ako kwa simu. Ashughulike tu na mimi. Hata hataki hadi kuniguza. Ya, sasa mimi ilifika place nikaona hadi imefika time tumekaa na hizo miaka zote, namwambia
Anita.
Miaka ngapi?
tupate karibia miaka 4 sasa. Namwambia oh, mimi hapana, lazima unasema usiogoje, si ni time yangu ya kujieleza, si umeniletea watu.
Hebu sikia. Hebu sikia hii joke.
Sasa si tuambiane tu ukweli sasa, si ni tuweke kila kitu wazi.
Haya. Ah, maliza, maliza.
Anaga haja na mimi, hata akiingia kwa bed ni yule tu mtu wa dakika 2 amemaliza. Ama sometimes hata hataki hata kuniangalia. Mi ni mwanamke, niko na feelings, lakini yeye ashughuliki.
Nikuulize, kuna siku umemwambia bebu ufanye hivi na hivi, hivi unafanya si poa.
Yeah, namwelezaga lakini anisikizagi.
Mbona usikizangi bwana bibi yako?
Hakuna siku ananisikizaga.
Anita, wacha nikuambie, kila kitu ni kujipanga. Hiyo ndio the first thing unafaa ujue. Na tuseme si amesema alikuwa anataka mtoi na bado sijaimpatia. Hauwezi leta mtoto hapa kwanza sahii na hii economy, tena mtoto aanze kuteseka. Kila kitu ni kujipanga. Haya, Anita, kitu ya pili, mi natokaga huku 5. Nikirudi nitarudi saa 5. Unafikiri huyo mtu ameshinda amechoka aje? Si kama yeye ameshinda tu amekaa hapa kwa kiti. Eh? Unafikiri utarudi ukiwa umechoka aje? Mpaka nilikuwaga nimemwambia tutengeneze timetable. Eh? Juu kuna zile time mimi nimetoka job nimechoka, ninataka tu kupumzika. Nimeshinda nimesumbuana na muhindi huko, amenipigia makelele. Alafu mtu bado hapa anataka kukupatia stress, sijui unishike unifanyie nini. Eh? Ati haukuli chakula yangu.
Lakini
Kama ni wewe unaweza fanya nini?
mbona ukuje kama umeshiba? Mbona ukuje kama umeshiba? Ndio maana hata sometimes akitoka aniachiage hadi food, aniachiage hadi food.
Juu saa zingine hata unanipatia stress.
Juu anajua tu akikuja jioni atakuja kama ameshiba.
Ati sikuachiagi food.
Akuje tu kama amejiachilia kwa bed.
Ati sikuachiagi food.
Hadi kuoga inakuwa issue. Tunashidaga huku tukifight, namwambia oga oga, amekuja huku ananuka masweat na bado anaingia kwa bed.
Sio sweat ndo unakula hiyo.
Hata kama kwani nitakula sweat hadi kwa bed?
Hebu niambie hiyo ni disrespect ya aina gani, Annita?
Nitakula sweat hadi kwa bed. Hakuna disrespect iko hapa, hakuna.
Hmm? Ati simuachiagi food.
Huyu
Hata hivyo ndo alikujia mother in law akamwambia ati simuachiagi food.
au nipeage hadi food.
Na hiyo ni uongo kabisa.
Ah,
Ukiangalia huko kwa cabinet kila kitu iko. Eh?
aliachiage hadi food huyu.
Kwani unataka kuachiwa nini?
Na hata ashughulikagi na mimi.
Unataka kuachiwa pizza lunch time? Eh?
Ah, ah. Si kila siku huku nakunywa chai, hata nakunywa chai yenye haina maziwa.
Unajua kuna watu wako na mashida hata kukuliko. Eh? Alafu unasema hata uachiwi chakula.
Na bado hapa anasema amenipea good life. Good life gani hiyo? Hata yenye ashughuliki na mimi, na ndio maana niliamua kufanya kenye nilifanya.
Unajua kuna mtu anatamani kukuja tao nimweke venye nimekuweka wewe.
Si ndio
Eh?
Kuna mtu anakuangalia anaona venye umewekwa vizuri madam.
maana hakuna kuwekwa nimewekwa
Hmm?
Eh?
vizuri.
Hiyo mwili yako si mwili ya stress.
Si mwili ya stress, mtu anashinda amekula karibu mara 5 kwa siku.
Ah, ni venye tu
Hebu ona venye amenona.
inakuwa kumbe juu ya kukula stress.
Eh?
Ni juu nakula stress na kunywa stress kila kitu.
Eh.
Kila kitu huko ni stress.
Sasa siku hizi watu wanakikunywa stress, wanakikula stress, wananona.
Wanaanza
Nakusikia.
Iko hivyo. Na ndio maana niliamua kufanya kitu yenye nilifanya. Juu hata anaga time yangu. Na pia mimi mwili yangu bado inahitaji.
Sawa, hebu tuingie simu nayo.
Hebu angalia hiyo simu.
Ah, achana na simu yangu.
Tunaangalia hii simu.
Hakuna kitu utapata hapa, achana na simu yangu. Si mmesanitize ya huyu, si mshapata vitu. Mbona uangalie yangu?
Lazima niangalie message za
Si labda hata ako
Ah,
mapema.
na
mbona uangalie yangu na unataka kuona nini?
Nataka kuangalia message zenye mmechat za mapema zenye sijaangalia huko.
Ah, kila kitu umepata hapo, achana na simu yangu.
Ah ah.
simu zote lazima ziangaliwe.
Ziangaliwe.
Kama ni kuangalia zote unaangalia hadi yake.
Guys, mi sitashinda hapa nikirudia moja kila kitu hapa, nijirudie. Ni haraka haraka. Mi mambo ya kugojea tio sijui nini. Siku hizi tuko
We angalia simu, angalia simu, hakuna kitu atafanya.
Hakuna kitu iko hapo.
Fungua.
Hakuna.
Eh.
hebu atuwekee password.
Mm.
Akikosa kutuwekea tunafanya ile
Hata
Mwambie
kitu.
ninajua password.
aweke password.
Unajua?
Na hata ninajua password.
Sawa, niwekee. Nice one.
Okay.
Guys, imefunguka. So, tusanitize sasa.
Hakuna kitu unaangalia hapo.
Ondoka.
Hakuna kitu iko hapo.
Hebu
Na si anashidaga, unashidaga na hiyo simu, unashidaga
wachana nayo.
Gonga hapo tuangalie.
na hiyo simu.
Eh?
Anashidaga na hiyo simu, so anajua kila kitu.
WhatsApp yake inakuwaga GB.
Kama natumia ya kawaida.
Guys, hebu tusanitize simu. Achana na yeye.
Hapana.